Kaunti ya Kirinyaga ni ngome yake Rais Kenyatta, lakini eneo ambapo kuna ushindani mkali wa kiti cha ugavana kati ya Waiguru na Karua, wote wawili wakihudhuria kampeni ya leo na kuweka wazi kuwa watabanana papo hapo, wote waking'ang'ania kupata nafasi sawa ya kutambulishwa kwa wananchi. Na ndio sababu ya Rais Kenyatta kujipata amebanwa na kutoweza kuwarai wananchi kumuunga mkono mgombea wa Jubilee pekee. Gavana Joseph Ndathi, ambaye atawania kama mgombea huru, hakuhudhuria mkutano huo.
Nĩngwenda ndĩmwĩre Kirinyaga aya othe nĩguo aya othe nĩ aitũ, nĩ inyuĩ mũgũka gũtwĩra mũndũ ũrĩa mũrenda na twaiguithania.
Naibu Rais hata hivyo akichukua mwelekeo tofauti.
Huyu Uhuru Kenyatta mtapatia yeye timu ya Jubilee afanye kazi naye, mutapatia yeye timu ya Jubilee, mutatupatia MCA wa Jubilee, mutatupatia mjumbe wa Jubilee, mutatupatia women MP wa Jubilee, mutampatia senator wa Jubilee, mutampatia governor wa Jubilee.
Wenyeji wa Kirinyaga wakiahidiwa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa bwawa la shilingi bilioni 9.5 la Thiba ili kuwafaidi wakulima wa mchele na mradi wa kusambaza maji Kerugoya Kutus kwa wananchi. Kadhalika mradi wa gesi ya nitrogen na ujenzi wa barabara ambapo waliwaonya wakandarasi walaghai.
Our Kenyan local contractors, please, msikuje kutuaibisha kwa sababu mwasema ya kwamba hampatiwi kazi, ati kazi inapatiwa Wachina, sijui inapatiwa nani. Mimi nasema niko hapa leo, wananchi wenyewe ndio wanaoniambia ya kwamba mmeshindwa na kazi.
Rais na naibu wake wakiitaja manifesto ya NASA iliyozinduliwa jana kuwa haina lolote jipya la kuwaletea wananchi, bali itarejesha nyuma maendeleo ambayo tayari yameanza kuonekana kupitia miradi ambayo serikali yake imeanzisha.
The NASA group, they have no moral authority to talk about corruption cartels because their entire campaign, including the choppers they are using, is funded by corrupt cartels who siphon billions of money from Anglo Leasing to every other scandal that took place in our country.
Jameni, mitambo ambayo imewekwa ya fiber, baada ya mwaka moja, mwaka moja na nusu, hakuna haja tena ya mzazi kununua kitabu. Utaenda tu kwa internet, una print kitabu ya mtoto wako, mtoto anasoma. Lakini tunaambiwa hiyo sio kazi. Kazi wataenda watuletee vitabu vya kukopa.
Wakijitaja kama ambao manifesto yao inatoa suluhu ya moja kwa moja ya maswala yanayoathiri wananchi.
Anasema atatumia siku yake ya kwanza 100 kutumia bilioni 15 kubadilisha katiba ndio wale maprincipals wake wapate kazi. Sisi tunamwambia we will use the 15 billion to make sure 100,000 graduates from our colleges and universities get internship so that they can have a future.
Wanasema tu hakuna unga. Kwani unafikiria kusema hakuna unga ndio italeta unga? Si lazima ufikirie unga itatoka wapi. Hana solution, hana barabara, hana njia, hana plan hata yeyote, ni kusema Wakenya wanataka unga.
Rais aliwataka kujitokeza kwa wingi ili kumhakikishia ushindi katika awamu ya kwanza ya uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.